Your Excellency, Daktari William Ruto, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi, the Deputy President of the Republic of Kenya, all the governors who are in attendance, senior government officials, na watu wetu wa Kitui ya Kati na wale mmetoka mbali, yangu yatakuwa machache ili tuweze kuwakaribisha wageni wetu mahali hapa. Kwanza niseme, Your Excellency, karibu sana and your team. Nifuatilie kwa kusema ya kwamba kanisa letu ya AIC tumewashukuru sana kwa mahali tumeweza kufika, kwa sababu up to that level I think we are all blessed. The other bishops who are here, Your Excellency, this is a very great honor to you and your team. All these bishops you see here, they have their own churches in town. And today they decided to join you here so that we worship together. I want to salute them. Bishop Chalo, Bishop Mwendo, Bishop Chalo, wako hapa wote wamejaa kuonyesha ya kwamba unakaribishwa mahali hapa. Kwa hivyo nitachukua tu fursa kidogo niweze kuwaonyesha kwa upande wale wa serikali sasa. Sisi hapa tuna MCAs, your president, our president, wamekuja kusema karibu sana. So na tuko na speaker kijana wetu. Ni kijana, I think he's the youngest speaker in the republic. Nataka tu aje aseme jambo moja tu na aonyeshe MCA. Kusimama tu, hakuna kuongea. You come and ask your MCAs to stand. Tumpigie speaker wetu kofi.
Thank you, Mheshimiwa Makali. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Riggy G, Your Excellency, the Governor of Kitui County, Dr. Julius Makau Malombe, Your Excellency, the Governor of Machakos, Her Excellency Wavinya Ndeti, our cabinet nominees from Lower Eastern, Her Excellency Penina Malonza, the cabinet nominee for Foreign Affairs, His Excellency, the former Governor of Machakos, Dr. Alfred Mutua, all the government officials, both at the national level and the county level, Bishop Joseph Muendo, and all the religious leaders, all the elected leaders, ladies and gentlemen, good afternoon. Sorry, it's morning. Good morning. Allow me, Your Excellency, to take only 2 minutes, and 1 minute I will use to introduce my immediate bosses. Your Excellency, you are my boss, but these are my immediate bosses. Allow me to mention their name, and I will start up as I mention their name. We have Honorable Alex Nganga, Honorable Sylvester Munyalo, Honorable David Masaku. Wave at the President, please. Honorable Benjamin Mulandi, Honorable Jeremiah Muse, Honorable Mulinga Malinga Munyao, that is a UDA MCA. Honorable Daniel Kimanzi Mwange, Honorable Judith Wanza, that is the only elected lady. Honorable Kalamba Musau, Honorable Elizabeth Peter, Honorable Grace Mulandi, Honorable Mark Dingo, Honorable Muthama Kieti, Honorable Hussein Mwandia, Honorable Gabriel Munyao, Honorable Charity Kadhavi, Honorable Mary Mutune, Honorable Nzungi Ngwele, Honorable Titus Kasinga, Honorable Zacchaeus Siengo, Honorable Boniface Katumbe, Honorable Immaculate Wanza, Honorable Frida Maua, that is a UDA nominee. Honorable Cornelius Modhami, Honorable Kialo Kimuli, Honorable Paul Maluke, that is a UDA MCA elected. Honorable James Musyoka Mbite, Honorable Nicholas Motemi is a party leader of our party, just like yourself, Your Excellency. Honorable Anthony Musyoka, Honorable Peter Mwanza Kitonyo, Honorable Christopher Nzilo, that's our Deputy Speaker. Honorable Daniel Ngoima, that is the area MCA where we are.
Honorable Boniface Mukwate Katula, that is the majority whip. Honorable Charity Mwangangi. Your Excellency, Your Excellency, I'll be very brief. First of all, Your Excellency, I know Kitui is your home, but because you are our father and you have been away for some time campaigning, allow me to welcome you to Kitui County. And secondly, Your Excellency, you may not know, but many of the leaders, sorry, there were MCA, oh, sorry, I can see Honorable Dominic Mwamisi, Honorable Deborah, Honorable Mary Ndumbo, and Honorable Matthew Vothe. Sorry, and then Honorable Mary Mbithe. Sorry, Your Excellency, I almost missed them out. Your Excellency, the President, you may not know, but you are an inspiration to many leaders, especially young leaders like myself. Your Excellency, the County Assembly of Kitui, 80% of them are my age, because you inspired us. Your Excellency, I was elected by majority of these MCAs. I garnered 51 out of 57 votes, Your Excellency. And then, unlike my competitors who were heavyweights, I was a small weight, but here I am, because these leaders believe in the leadership that you have shown us. Therefore, Your Excellency, karibu sana Kitui. We said today, after the CS nominee, Penina Malonza, called me and invited me officially, we said this is an official assembly sitting. And many of the MCAs are here, even the staff are here. Therefore, Your Excellency, Joseph Mwendo, when we were opening our assembly, he came and prayed for us. And we said one thing, that number one, Your Excellency, we will work closely with the clergy. And number two, we said in Kitui County, we shall be having, yes, Mheshimiwa, I'll finish in 1 minute. We shall be having the Kitui County prayer breakfast. And Your Excellency, we shall be inviting you. Lastly, Your Excellency, I know the leaders will speak after me will say some of the things which affect the Kitui County residents. But allow me to say only one thing which is affecting the MCAs. Your Excellency, I heard you say that Honorable Makali, Honorable Mbai, Ndindi Nyoro here, and all other MPs will be able to get their CDF back. Your Excellency, if we can have the Ward Development Fund for the MCAs, we will forever be grateful. And then, Your Excellency, we know there are so many state lodges all over the country. We humbly pray and request you, Your Excellency, to have a state lodge in Kitui so that you can come here anytime. Thank you very much, and may God bless you, and we are happy to have you, Your Excellency. Thank you.
Aya, aya. Asante sana. Okay, MCAs, now you can sit, please. You can sit. Your Excellency, in our midst also we have some of our colleagues wenye tulikuwa kwa competition na wao. Na ningeomba if you are contesting for any seat, please just usimame mahali uko na wave. We don't have the time to read all your names, please. Just wave wale walikuwa tumeshindana na wao. Tuwapigie makofi, asanteni sana. Then, Your Excellency, in our midst we have former members of parliament. Those who have served in parliament and now they are out of parliament. Former members of parliament. If you are a former member of parliament, please, wherever you want to also appreciate you and acknowledge your presence. Those are former members of parliament. I can see Mheshimiwa Munyaka here, Your Excellency, my friend. Then we have sitting members of parliament who will also read through. Na nikisoma jina, kuna wale mtasimama, you just wait please because of time. So tuna Mheshimiwa Joshua Mwalyo wa Masinga. Tumpigie makofi tafadhali, tumkaribishe. Tuna Mheshimiwa Mwengi Mutuse wa Kibwezi West, tumpigie makofi. Tuna Mheshimiwa Honorable Caleb Mule, tumpigie makofi wa Machakos Township. Tuna Mheshimiwa Nzengu Paul Mwingi North, tumpigie makofi, asante sana. Tuna Mheshimiwa Njuguna Kawanjiku Kiambaa, ayapigiwe makofi, mkono ametoka mbali. Tuna mgeni Honorable Jiji Kagombe Gatundu South, tumpigie makofi tafadhali, karibu sana mheshimiwa. Tuna Mheshimiwa Majimbo Kalasinga Kabuchai, asante sana mheshimiwa, karibu Kitui. Tuna Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka Kiharu, karibu sana Mheshimiwa Ndindi.
Tuna Mheshimiwa Faith Gitau Nyandarua, karibu sana mheshimiwa. Tuna Mheshimiwa Bernard Kituru Nandi News. Mheshimiwa karibu sana. Na tuna Senator Mbori Kalare Kakamega. Ako wapi mtetezi? Apigiwe makofi. Asanteni sana. Sasa kuna mmoja tu nitapea nafasi aseme jambo ili tuweze kumkaribisha mheshimiwa wetu wa Nimrod Bai. Kuna Mheshimiwa Kawa Fabian, Mheshimiwa Fabian Chule wa Kangundo. Apigiwe makofi tafadhali. Then nitamuita Mheshimiwa Vincent Kawaya wa Mwala aje aseme jambo, alafu sasa nitumalizie na Mheshimiwa Mbai na tuende mahali ingine. Kawaya karibu sana, tupige Kawaya makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, one and only Chief Hustler, Dr. William Samoei Ruto, your deputy, our friend, Rigathi Gachagua, viongozi ambao tuko na wao hapa leo, kanisa, all protocols observed. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Kawaya. Your Excellency, it is a great opportunity and great honor to have you here in Kitui and by extension, the Ukambani region today. I want to thank you in a special way because it has not taken you long since your election to find time to visit us as the people of Kitui. Kwa kanisa letu nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka niseme tu machache kwamba for those who didn't believe that prayers can work, they need to shift their attention to our president. The far you have gone, Mr. President, it is only by the grace of God. Many people, many Kenyans who thought that leadership is a reserve of certain few people who are certain in a given way, privileged in a certain manner, thought that people like Dr. William Ruto, who did not have their fathers as big names, we never see an opportunity to be the president of this Republic of Kenya. I want to stand to thank the church in a special way for standing firm with His Excellency William Samoei Ruto, even when at a time that a lot was happening and when the government of the day took him through so much hell. I want to thank you in a special way for choosing the right thing to support a man of God. It is by that grace that today we are seated with a president who is God-fearing, who finds time to go to church every other Sunday. Your Excellency, as I conclude, it is said that to whom that much is given, then much is expected. The inverse is then expected to be true, that to whom that less is given, then less is expected. Your Excellency, we didn't give you, we actually gave you less. But interestingly, you are already giving us more. You are a special president, a president to serve all Kenyans. I want to thank you for seeing the less in us and giving us an opportunity to have not one, not two. By the way, Your Excellency, you should know there are 3 CS nominees who are from this region, because Rebecca is actually also from this region. And I am sure that your good heart will also extend to give us more PSs and more CSs. And we promise to return that hand. Your Excellency, I've spoken to majority of our people, and they are telling us that, Pole, they should have given you more. They could have given you not a quarter of a million votes, but more. But at that time, mambo ilikuwa mingi sana.
And they thought something called the deep state would steal your victory. Now wamesema watalipisha 2027. Ile ya nyuma na ile ya 2017 watakuwekea pamoja. Nashukuru sana as we go forward, Your Excellency, na kuomba utukumbuke sana kwa region yetu, especially on matters water, matters road infrastructure, na pia utusaidie kidogo kwa ile mvutano kidogo ambao umesikia ya mambo ya camels. May God bless you in a special way.
Okay, asante. Ya, asante sana. Kabla sijaita Mheshimiwa Mbai, ningependa pia na mimi niseme jambo moja. Your Excellency, as I said earlier, you are most welcome with your deputy. Sisi watu wa sehemu hii ya Ukambani and Kitui in particular, we are honored to have you in our midst. Your Excellency, you realize that the last time you were here, you had come as a deputy president when we met at St. Charles Lwanga. Na unajua hawa wengi hawajui, mimi na Mheshimiwa Rais tulikuwa tunakula chapati pamoja kule university. Si mnaona yeye sasa ni rais na mimi ni mbunge. But ya Mungu ni mengi. So we want to say most welcome again to Kitui Central. Na niseme sisi tuna furaha, ndio naona viongozi wangekuwa wengi sana wa sehemu hii. Lakini communication, some got within a very short notice. I want to assure you, you are now the President of the Republic of Kenya. And we respect the presidency. That's why we are here. So we are here to tell you, you are now the position you hold in this republic. All of us, you are our father. Ukiingia Kitui, we would want you to see, everybody to see you as such. So that when we plan you are coming, we plan together, na unakuja tunakukaribisha. Ile lingine ningependa kusema, Your Excellency. Unajua competition inakuanga ngumu. Ukweli ni kwamba sisi hatukuwa mlengo wako wa siasa. Hiyo ndio ukweli. Hapa tuko kwa madhabahu, lazima tuseme ukweli. Si ni sawa sawa? Hatuko kwa mlengo wako wa kisiasa. Lakini Mungu akaamua na wewe utaingia. Na umeingia. Unajua wakati kwa tukishindania hii msichana, tulikuita majina mingi na wewe ukatuita mingi kwa sababu tunataka msichana. Sasa msichana umeoa na tumekubali umeshika. Kwa hiyo tutakusaidia tuendeleze Kenya mbele. Na ndio viongozi tumesema tutakuwa mahali hapa tukukaribishe. And on behalf of my colleagues from this region, we really want to appreciate the CS nominees you have given to our region. We have Dr. Mutua, who is earmarked for Foreign Affairs, and we have our daughter and sister, Penina Malonza, who is earmarked for tourism. We want to most sincerely thank you for those two appointments. And to remind you, Your Excellency, wakati wa hii kinyang'anyiro ya kutafuta kura, unajua kuna wengine tuliangusha mbaya sana hapa. Malombe akaangusha wengine, mimi nikaangusha wengine, na wako hapa. Your Excellency, please, kama itapatikana nafasi, waweke mahali kwa hiyo serikali yako, waweke mahali, waweke huko, ndio ile dust walikula nyingi ipungue kidogo. Na nina kijana wangu hapo mmoja tunamuita kijana Musambi. Huyo nilinyorosha yeye mbaya sana. Ukianza na yeye utakuwa umenisaidia sana, Your Excellency. Niseme hivi, Your Excellency, as a region we also have our issues. And I'm sure the governor will be presenting the county level issues. But from where I'm standing as a member of parliament for Kitui Central, Your Excellency, there is something which the government did, which is very good for this region. There is a road called Kibwezi Kitui, the Kibwezi Kitui Mwingi Road. Now, Your Excellency, the government of the Republic of Kenya ilituwekea hiyo barabara lami. Now, Your Excellency, that has been a serious, serious economic project in this area, imefungua our region. Kwa hivyo we are very happy as a region. But kuna jambo haikufanyika, Your Excellency. Unajua umetembea hapa, hapa ni town na umeona watu wangu wanaishi kwa majengo pale. Wale nyumba zao zilibomolewa. Up to now, Your Excellency, they have not been compensated. Tunakusihi, Your Excellency, ikiwezekana to compensate hao watu ndio walitoa mashamba yao, serikali ikatupatia very good project so that they also appreciate that we have a project na wasiumie sana. So hiyo ni ombi moja. Ombi la pili, Your Excellency, you know the issue of the security in our region. Our community is a peace-loving community. Na sisi hatuna maneno na watu. Tungeomba, na I'm sure my governor will be saying more about that. Your Excellency, this matter of security, Security of this region, and more so the southern part of Kitui, the government must take it very seriously. Sisi kama Wakamba, we are peace loving, but that does not mean that we can't react when we are provoked. It doesn't mean that. So we want to live in peace. So my humble plea is, once we get the CS Interior and National Security, tufanye kazi pamoja na yeye na watu wa our neighbors so that we sort that matter in a more diplomatic manner. The last thing, Your Excellency, the other day I listened to your speech and you were saying you are going to do a lot of dams, a lot of dams, and we want to thank you. You know, when you talk about water in Ukambani, sisi tuko nyumbani. There is one dam here called Uman Dam. I'm sure you are aware about it. Uman Dam, just in the neighborhood here. That dam is in my constituency. I will plead that as you do the other thousands of dams, Uman Dam iwe one of those thousands of dams, so that tuimalizie maji, shida ya maji hapa Kitui Town iishe. So ningependa sasa nimuite Mheshimiwa Mbai, but want to assure you, Your Excellency, sisi kama upande ile ingine ambao tuko kwa upande wako, tutakuwa ngangari kuhakikisha ya kwamba yale maneno yanafanya mzuri tutakupigia makofi, yale ambayo haiendi mzuri, we provide objective opposition to the government so that we move forward. With these many remarks, I want to call Honorable Mbai aje aseme jambo, alafu tumuite Gavana Malombe. Mheshimiwa Mbai, tumpigie kijana wetu Mheshimiwa Mbai makofi anapoingia.
Your Excellency, the President of this Republic, Honorable His Excellency William Ruto, the Chief Hustler, I so being an hustler, I'm so proud of you. I'm so proud you are seated today in Kitui Town. Your Excellency, the Deputy Governor, Rigathi Gachagua, sisi kama vijana tunakuita Riggy G, na hiyo ni jina umekubali. Tuko na governors, our governors, Governor Malombe, thank you so much for coming to welcome our president together with us. Governor Wavinya of Machakos, thank you so much for finding your time and driving all the way to Kitui to be with us. Your Excellency, tunaelewa mambo ya masaa na najua uko na kazi mingi, hatuwezi taka kusema mambo mingi. Jambo la kwanza ningeomba nifanye, hata kama itaweza, Mheshimiwa Makali amesema kuna watu walionyesha kivumbi sana, na hao watu ni watu wako. Naomba tu wasimame. All the UDA Kenya Kwanza candidates, MP candidates in the respective constituencies in Kitui County, tusimame kwa haraka na the larger Ukambani, kwa sababu hao ni watu wamekula vumbi sana, umeelezewa mambo yao. Tuko na Mheshimiwa Mbalu Kabale kutoka Makueni, tuko na Mheshimiwa mama wetu Terry Baika, tuko na Governor Mweke, tuko na Mheshimiwa Mwasia, tuko na Mheshimiwa kutoka Machakos, the women rep for Kanarita, yes. Tuko pale na Mheshimiwa Nyamai, is a former MP, unamjua. Tuko na Anastasia wa Machakos, tuko na ndugu mwingine pale simuoni vizuri, na tuko na Boniface kutoka Mwingi Central. Tunawashukuru wote na ni mzuri mmekuja muonekane, kwa sababu nyinyi ni ndamu, lakini mambo ilienda senenge mnenge mahali kidogo, lakini mkasimama ngangari. Asanteni sana. Tuko na governor ya Makueni. Karibuni sana. Let's have a seat. I thought that was important. Your Excellency, the second team, kuna watu wako na najua unawaona na mnaangaliana kwa macho na hawajasemwa. Hii timu ya wazee imekaa hapa ikiongozwa na Reverend Chemben. Hawa wazee wameomba kukutana na wewe. Najua unaelewa kwa majina kutoka Bishop Chalo au wengine Bishop Nganda, na wajua Bishop Mwendo, ni wazee wako na wanaomba uwapatie siku, either wakuje ama ukuje, nyinyi ndio mtapangana, ukuwe na wao dakika moja. Your Excellency, sitaka kusema mambo mengi. Sisi tunashukuru sana. I think this is your fourth day or fourth Sunday to go out for Thanksgiving, and you decided it's Kitui County. We can't ask for more. Thank you so much for coming so early in your term to appreciate the dear Lord for what he did to you. Hiyo ni jambo hatuwezi chukulia kwa urahisi. Hata wengine hatujaanza kufanya shukurani kwa constituency zetu, na wewe umegonga ya nne huko mbele yetu.
Jambo lenye naenda sasa kusema ni mashida ile kidogo tuko nayo. Jambo la kwanza ni mambo ya maji, na tuko na governor na amesema yeye tutakaa na yeye, atafanya na serikali yako. He has a very good work plan na program ya vile Kitui inaweza pata maji. Hayo mambo yote hatuwezi elezea hapa ikaisha. Tunaomba siku tukuje na governor, tukuje na speaker, tukuje na waheshimiwa wale wengine. Governor a present our map, our plan ya vile Kitui inaweza pata maji. Ako na program mzuri zaidi inaweza tusaidia, and it is in line with your thinking. Badala ya kuweka pesa kubwa kwa projects kubwa, tuangalie zile projects ndogo zenye zinaweza inua watu kutoka chini haraka haraka. And he has mapped out the county very well, na atasema hiyo. Jambo la pili ni janga la njaa imetushika saa hizi. Watu wako na njaa cha ukweli. Na Kitui niliona imepangwa kwa ile the second tier of counties which are affected. Tungeomba chakula kwa sababu chakula, kupata chakula kwa shamba ni mwezi wa pili, ndio mtu atakutoa chakula kwa shamba yake akule. Tungeomba katika ile mgao wa chakula na komiti yenye iko kana governor na county commissioner, at least wasukumue chakula mingi, wapee watu tuweze kusurvive for these 2-3 months, ndio tupate chakula kutoka kwa mashamba yetu, na hii itatuokoa pakubwa, Your Excellency. Tuko na donda sugu ya insecurity na imeletwa na hii janga pia, na hiyo sitaki kulia kwa sababu ile timu ya security tuko nayo katika region being led by the regional commissioner, tunamshukuru sana Bwana Achoki, the county commissioner na timu yake ya security wamezunguka all the security prone areas, tumeenda na wao, wameona na wameanza kupeana mwelekeo. Ile challenges wako nazo ni logistical, na hizo najua ukiamua kuzimaliza leo utazimaliza. Mheshimiwa your deputy amefanya hii kazi ya usalama miaka mingi na anaelewa. Magari, hakuna magari, tunaambia askari waingie msituni na hawana magari. Kutoka OCPD kwenda OCS unapata a whole division OCPD hana gari na ako na police stations tatu zote hazina gari. Mutitu division haina gari, Zombe police station haina gari, Endau haina gari, Vo haina gari, na huko ndio watu wanauawa kila siku. Then ile magari kidogo wako nayo, kwa sababu they are in an operation mode, mafuta ni chache, waongezewe. Wanafanya kazi mzuri, we can't complain, lakini logistics iko na challenge kiasi hiyo. Tunaomba tusaidiwe for the next 2-3 weeks. Hii shida hutaisikia, wanaielewa na wameingilia. Kuna jambo tumekubaliana na governor na ni jambo uko nayo kwa akili yako wewe mwenyewe ulikuwa pale physically, tukaelewana mambo ya Nzamba Kitonga Medical Training College. Nikubalie nikukumbushe kule Mutitu, na hiyo governor ameprovide a facility, the Mutitu Medical Hospital. He provide facilities na land for the medical college hiyo ya Nzamba Kitonga, na hiyo pia wakati tutakuja na governor tutapresent. Tumeongea lami ya kutoka Kibwezi na najua unajua mahali imekwama Migwane, si kitu ya kukuambia. Kuna lami ya kwenda Zombe, uliniambia hiyo ni kazi yako, ni wachane nayo. Ni vile tu nikikuachilia hapa, wajua Jacob alikupata na malaika mahali, sasa ikakuwa akiachilia malaika anaweza kosa kumuona tena, wakang'ang'ana mpaka asubuhi. Hiyo lami yako weka kwa akili, Murkomen tutalala kwake mpaka angalie ingie. Lastly, Your Excellency, sisi watu wa Kitui na watu wa Ukambani tumekubali vile walisema, we will be in your government, and for real we feel we are in your government. From the last action you did when you were nominating your CSs. For real, every Mkamba from Makueni to Machakos to Kitui, we feel we are in your government, irregardless of the votes we gave to you. Tuko na nominees ambao wanatupresent vizuri. Governor Mutua, Penina, pia ukaretain mama yetu anaitwa nani? Monica Juma kwa mambo ya usalama. Sisi tuko sawa.
Ile na ni surprise, hatukukuomba, hatukukusukuma, wewe ukakaa chini ukapanga. Sasa hii ingine ukiendelea kupanga, hatutakusukuma, tunajua unaelewa. Tupange mahali kukue watu wengine wa kusukuma kina Mutua, kusukuma kina Penina, kusukuma kina Monica na wa kutumwa tumwa wakuje tufuruge Ukambani. You be shocked. You have the statistics kutoka 2013, 2017 na 2022 vile imeenda juu. Na saa hii kama tunasikia tuko ndani, imagine vile itakuwa next time, hata hutaongea mastori mob. Thank you so much watu wetu. Naomba tusupport serikali ya William Ruto. Naomba wale watu wako na nia ya kuipinga, jamani, tupatie William Ruto nafasi afanye kazi. Story mingi tuachane nayo. Thank you so much na Mungu awabariki.
Yeah, sasa nitaomba niondoke ndio tuweze kumkaribisha gavana yetu, na kabla sijafanya hivyo, Your Excellency, where you are seated is Central Primary School. Is one of our best schools in town. Watoto walikuwa na presentation, but I'm sure time is really against us. So if you will allow at the right time, they can make a presentation. Tumesaidiana nao vizuri, it's a very good school. Ukitoka ndani tumesaidiana kwa siri tukawangejengea ghorofa pale, na ndio Excellency tunasema vile ulisema ukiwa mbunge, wale watu wanasema CDF iondolewe, hawajui vile CDF imesaidia Wakenya. Kwa hivyo, kwa sababu wanaelewa, kama itawezekana, kwa sababu umekanyanga hii mchanga na baraka tunapata kwa watoto wanahitaji la basi na boo, ikipatikana tutashukuru. Mungu akubariki. Governor Malombe, now you can come and address our people. Tumshangilie gavana wetu anapoingia. Asante sana, asante sana. Karibu.
Rais wetu wa Kenya, His Excellency Dr. William Arap Ruto, His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, my sister Governor wa Machakos Wavinya Ndeti, Bishop Mwendo ambaye anaongoza kanisa ya AIC katika hii kaunti letu la Kitui, viongozi wa kanisa wengine ambao tuko nao hapa, viongozi wa kisiasa, mabibi na mabwana, nataka kwanza na kuwasalimia na nitawasalimia na Kikamba na mbaitu mungetheke mwewa Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Karibu sana His Excellency the President. Sina mengi mimi. Ya kwanza ni kukupongeza pamoja na Deputy President kwa kuchaguliwa kama rais wetu na Deputy President wetu. Ya pili, kukukaribisha hapa Kitui kama governor wa hapa, na nashukuru waheshimiwa wabunge wa bunge ya kitaifa na bunge ya kaunti letu ambao pia wamekuja hapa ili tukukaribishe pamoja nao kisiasa. Na nashukuru bishop wetu, tulikuwa na yeye jana tukipanga panga vile mambo itakuwa. Na nashukuru pia, na siwezi kusahau nominee wetu wa tourism, Mama ama Madam Penina Malonza ambaye alikuwa naibu yangu. I normally say I provided value. When tulishikana palikuwa na value mpaka ukamwona. Najua she contested for a seat also, that gave us some profile. Lakini hiyo term yetu tulifanya vizuri. Kile kingine, mimi nimepatiwa jukumu mbili. Ya kwanza ni kumuita my sister Wavinya Ndeti aongee, na itafanywa hivyo, kisha nimuite the Deputy President. Hiyo ndiyo jukumu nimepatiwa, and I'm usually very, very strict and very formal when it requires to be formal. Kwa hivyo mtanikubalia, nitaongea baadaye after Governor Wavinya akiongea. Kwa hivyo nikubalieni nimuite Governor Wavinya, Governor wa Machakos, na nataka mpigie makofi tafadhali. Karibu. Okay.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, all our bishops, clergy, the Governor of Kitui, members of Parliament, MCAs, speakers who are here, nominated ministers. Your Excellency, we are here today to pray with you and to thank God for you. Whatever God has written, no man can change. You heard me from the beginning. Say now, you are the President of the Republic of Kenya, and we have to work with you if we love our people. I am here first with my colleague governor to tell you we spoke to His Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and he told us, we come and pray with you. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametutuma, amesema yeye wewe ni ndugu yake na ana shida na wewe, na akaambia watu wote wa Machakos ukija wa Ukambani ukija hapa sisi wote tukukaribishe. And we are here is your brother, you have worked with him, you too, you are at another level which we are not. Huko tu mtaongea yenu huko, si ndio? Hawa wako kwa level ingine, lakini sisi tunashukuru sana umekuja hapa, tutafanya kazi na wewe. I keep on telling people we are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja, lazima tufanye kazi na yeye. We are going to work with you. I know you, I served with you in the 10th Parliament. We were together in the 10th Parliament. He is a man with a good heart. And I remember walking, tukitembea na wewe, we flew one time with an helicopter going around Ukambani, looking at where we had issues, maneno ya chakula when you are the minister for agriculture. Na ulitusaidia. Najua utatusaidia sisi kama Wakamba. Kuna shida mingi, Your Excellency. Njaa ni shida Ukambani, usidanganywe na mtu. Yesterday I just got into my car quietly and I drove around Masinga. It is so sad. Children are fainting in school because there is no food. We cannot be eating and our children are suffering. And I want to thank you, Your Excellency, and also your deputy. We had a meeting with your deputy. Some of Ukambani, especially Machakos, was not in the ASAL areas, and you agreed to put us in the ASAL areas. Thank you so much. We are receiving our food on Monday, and we shall ensure with your county commissioner and everyone, the food reaches where it is supposed to reach. Asante sana. Tunashukuru. Kingine, Your Excellency, vile umeambiwa ni security. We don't want our people to fight. Wasomali na sisi ni mandugu, na hakuna haja ya watu kupigana kwa sababu ya malisho. Ngamia za watu zinakatakatwa na hao Wakamba mashamba yao yanalishwa na wenye hizi ngamia. Tafadhali tuangalie tu Vile tutaweza kuleta amani, tukae na amani katika nini Kenya. We need peace. And we thank God it was very peaceful after the election. There has never been peace in this country like that. Kulinyamaza tu na maisha ikaendelea. Tunashukuru Mungu. Nikimalizia, maji ni shida Ukambani. We keep on talking about water, but some of us, Your Excellency, tumejaribu. If I tell you I've done already 16 mini dams in Machakos County, you will not believe. Imagine sasa ukija utupatie nguvu, utuongezee. We want to be at 65%. 60, 65% by the time term yako ya miaka 5 iishe, na ukitufanyia kazi vizuri, tutasimama na wewe. Tumesema wakati huu Machakos, Kitui, hata Makueni, hapa ni kazi tu. As we want to work, we want to make sure that we deliver for our people. We will work with you, we will walk the journey. All I can ask you, ndugu yako, jua vile mtaongea na yeye. Nengi kana mwendana asiata. Kwa mwenda ni bindie na mutabetie kiu. Maisi anewe. Maina thukuma imwe. Maithi mekale nthi meli meke ata. Tumanyondo dunia kwika ata. Tumanyondo dunia kusonga. Ti sawa. Kwa unye ndina mbingi cia kwasia, our bishops, thank you very much. Me, I can tell you, prayers work. I am the governor of Machakos because of God. Sio wewe peke yako, Your Excellency, ulienda through problems. Hata sisi tulipitia mazito. Kama sio Yesu, singekuwa governor wa Machakos. Lakini Mungu ni mwema. Tukae ndani ya Kristo, na tukikaa ndani ya Kristo, tukipendana, maisha katika hii dunia itakuwa sawa, na tupendane sisi kama Wakenya. There is no, and I keep on saying, ukienda Uganda utaitwa Mkenya. Ukienda Tanzania bado utaitwa Mkenya. Ukienda Madagascar bado utaitwa Mkenya. Let us make a little heaven on earth here in our country, Kenya. Thank you so much. God bless you.
Asante sana Gavana Wavinya. Mtukufu Rais, you have just been in office for roughly about 1 month na 1 week or thereabouts. Na katika wakati huo you have come to visit us in Kitui. It is an honor to us, and I want to echo what Honorable Mbai said. We will not forget that. And thank you for choosing the AIC Church as a place where you came to worship, as we also recognize other churches. Hii kanisa ndiyo imenipatia bibi ambaye amejenga nyumba yangu, and is a kanisa ambayo naifurahia sana. And thank you for choosing this place. Na thank you Bishop kwa kutukaribisha pamoja na reverends wengine wa AIC na wale wengine. Tukiangalia katika katiba yetu, katiba yetu iko wazi, inatuamuru sisi ambao tuko katika serikali ya kitaifa ambayo tunaita kwa kimombo national government, na wale ambao tumechaguliwa na tunahudumu katika county governments, tufanye kazi pamoja. Siasa zikiisha, na sasa ziliisha, mnajua hata tulienda mpaka Supreme Court na Supreme Court ikaamua. Na hapa Kenya tunasema tunafuatilia ile inasemekana rule of law, ya kwamba sheria ndiyo tunafuata. Kwa hivyo mambo ya siasa tuliacha. Sasa ni kufanyia wananchi kazi tukishikana pamoja. Na kwa hivyo tunashukuru ulikuja, tunashukuru the Deputy President because nyinyi wawili mmefanya kazi. Alituita afisini kwake Kuambatana na amri ambayo ulikuwa umempatia sisi magavana ambao wanatoka kwa zile kaunti ambazo zina shida sana ya chakula, na tukapangilia mpango zile kaunti za kwanza ambazo zimeathirika sana 10 zishughulikiwe, na sisi we are in the next round. Kwa hivyo mmeanza kufanya kazi. Tulikuwa na yeye kule Kenya School of Government akichair ile kamati wewe mwenyewe ulikuwa una chair, inaitwa HIBEC, Intergovernmental Budget na Economic Council, na hapo hapo akatangaza vitu vya muhimu sana wakati tulikuwa tunamalizia. Ya kwanza ni community health volunteers. Sasa watakuwa wakipatiwa stipend, ni national government na county government zikifanya kazi pamoja. And I know here we have very many community health volunteers. Nimugwewa community health volunteers national government yiyaisie munewe kindu tikutumbula wia vate undu mu kindu munewe. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Hapa Kitui hatutaki kupatia mashida nyingi, lakini unajua kama wanasiasa tukisimama hapa na hatukukupatia shida ambazo wananchi walituambia rais akifika mwambie hii, na mimi sitasema mengi, tutakuwa tumekosa. Ulikuja hasa ili tuombe pamoja na tunashukuru tumeomba pamoja. Vitu vingine vimesemwa na wale wamesema before me. Kitu ya kwanza ni mambo ya barabara. Kuna hii barabara ya Kibwezi kupitia Kitui iingie Mwingi. Tunashukuru wakati ulikuwa hapo na Rais Uhuru Kenyatta mlipatia pesa hiyo barabara ikafanywa, lakini kuna mahali ndogo ilibakia, mahali inaitwa Kwasi kwenda katika ile barabara inaenda kule Garissa na Mwingi inaitwa Mbondoni. Tafadhali hiyo ipatie priority. Ndugu yangu Murkomen ambao tunajuana sana, ambaye umemnominate hawe akiangalia mambo ya barabara, tafadhali muamrishe hiyo aipatie priority ili imalizike. Ni pahali padogo sana. Na mheshimiwa wa huko anaitwa Mheshimiwa Charles Nguna. Angekuwa hapa lakini yuko out of the county, na aliniambia nikusalimu, nikupatie apology zake, lakini sisahau kukukumbusha hiyo barabara mheshimiwa. Kile kingine ni mambo ya insecurity. Tuna insecurity ambayo inafanyika along our border with our neighbors in Tana River. It affects about 6 wards in this county. Na saa ingine inakuwa mbaya sana. Jana asubuhi nilianza na shida moja ya mtu ambaye alipigwa risasi ikatokea hapa mbele mpaka ikatoka nyuma. Na MCA ambayo anatoka hiyo area inaitwa Mudha alinipigia simu mapema sana. Na alipojua unakuja akasema tafadhali hiyo mambo ya insecurity tuongee habari yake. Kwa mapenzi ya Mungu huyo mtu hakufa. Aliletwa hapa Kitui na akakimbishwa huko Kenyatta National Hospital, na ripoti ambayo tulipata ni anaendelea kupata matibabu, is stable and we hope he will be out of there. And what we ask, because we don't want to ask you things in general without suggesting possible solution. One possible solution is we have a cut line from the lowest county, I mean ward, which is in our county, which is called Kanziko, up to where we border with Meru in a ward we call Sekuru. And I'm prepared myself to really finance, together with the national government, the cutting of that cut line.
so that we can have a clear border. I'm prepared, and I even did that when I was governor 2013 to 2017, to put money in our budget so that working together with your government, we can have police stations in each of the six wards which border Tana River. Nimeongea na ndugu yangu Governor Godana na tumekubaliana pamoja tukiwa na our respective county commissioners, deputy county commissioners, sub-county administrators na viongozi wengine, tukutane ili tutatue hii mambo kupitia kuongea, kwa sababu vita haiwezi kusuluhisha chochote. Na najua tukifanya hiyo, but with the support of the national government tutasuluhisha. But I am requesting you umuulize tafadhali waziri ama PS ama mawaziri ambao wanahusika watusaidie tufanye hiyo cut line na tufanye hizo police stations. I'm ready to put money to do the houses, to put boreholes, to put the access roads, and also to put some electricity through even solar lighting, so that the officers who are posted there can work in an environment which is good. Kile kingine ni mambo ya food insecurity. Hapa tumeathirika sana na njaa, na asante sana rais na pamoja na deputy rais kwa hatua ambazo mmechukua na kuamrisha ya kwamba governors na county commissioners wafanye kazi pamoja, waangalie vile chakula ikifika katika county inaweza kufikia watu. Na hapa Kitui na nashukuru our county commissioner, tumekuwa tukifanya kazi vizuri, the deputy county commissioners, now we have put the committees and we even touch base with the deputy president just as we are waiting for you. Na hiyo tutaendesha. But I'm requesting on Monday, as Governor Wavinya alisema, watu wetu wanatarajia chakula. Tafadhali hata ikiwa nije huko Nairobi ili tu flag off pamoja, because we are in the next 10 counties, itakuwa mzuri sana. Na maybe ukisimama hapa uhakikishe watu wetu Jumatatu mambo itakuwa shwari. Kile kingine I want to request you, and that is probably the second major request kutoka kwa mimi kama governor. Na hii request nilifanya wakati wewe mlikuja na Rais Uhuru Kenyatta na hawa watu wa kanisa walikuwa wanatuongoza kule Kitui School in an interdenominational prayer service, na haya mambo ya njaa yaliongewa na Uhuru Kenyatta. Tulikuwa tunaketi na yeye akaniuliza, "Governor, do you have a sustainable medium and long-term plan to address this perennial issue ya njaa Kitui?" Na nikamwambia ni nani, na nataka kukukumbusha kwa sababu hata wakati huo national government was to support. We have worked with our university, which is based here, is called Southeastern Kenya University, SEKU. And we have developed a sand dams program for each of our 40 wards, where technical experts have indicated where we can have sand dams. And we are going to have 60 sand dams in each of the 40 wards. That is 2,400 sand dams. And that is in line with what you announced during your Mashujaa speech, that we needed to stop relying only on rain-fed agriculture. Tuangalie irrigated agriculture. And in every place we will have a sand dam. The people who are around there, they will be able to grow food which can be able to lisha hii kaunti yetu kwa wingi kabisa. My request is utusaidie kufinance those sand dams. One is roughly around 900,000 to 1 million. Kwa hivyo tafadhali ukiniahidi ya kwamba utanisaidia na 1,000, Mimi nimeshaanza in the supplementary budget we are doing, we have started, we'll be doing 100 of them this financial year because they are quite expensive na tuna very huge pending bills, lakini tutaanza. Mheshimiwa, ukinisaidia nitafurahi, na umuulize ndugu yetu, ndugu zetu actually, Alice Wahome ambaye anaangalia mambo ya water and irrigation na Mithika Linturi ambaye anaangalia mambo ya agriculture. Tukienda huko tuangalie vile tunaweza kuendeleza hiyo jambo. Kwa hivyo nitafurahi if you can say something about that. Last and but not least, na kushukuru vile Mheshimiwa Mbai alisema, wewe mwenyewe uliulizwa na ukakubali, and I know the many things you did when you are still deputy president, ili tupate KMTC kule pande ya Kitui, specifically huko kunaitwa Mutitu, ambako ndugu yetu chairman wa Committee of Experts Nzamba Kitonga alizaliwa na akalelewa, na mimi nimesha sema na nimeweka hapo, na hata wakati nilikuwa nafungua County Assembly nilirudia, within the first 100 days tumeanza kazi. Already we have started to identify land where we can have the KMTC, and pia tunaweza jenga what we will be referring to as a Nzamba Kitonga Memorial Hospital and KMTC. Tafadhali, Your Excellency the President, hizo vitu vichache ambazo nimetaja, ukizitaja ukisimama hapa nitafurahi. Vile vingine, because kuna vitu vingine na lazima tufanye kazi pamoja. Tutakuja tupange kama viongozi wa kutoka Ukambani, wa kutoka Kitui, na hatutakubali watu wengine kutupeleka namna ingine kwa sababu hamuna haja. Tutakuja tuketi na wewe na Deputy President na mawaziri wako ili tuone ni vipi tunaweza fanya kazi pamoja ili watu wetu wa hii region wasaidike. Mwisho kabisa, tafadhali, tunashukuru ulimunominate our sister here, Penina Malonza. That was a big, big honor. Pigieni Rais makofi. Very big honor. And I thank her because she was very instrumental in informing all the leaders about this particular meeting. She devised an SMS, ikaingizwa kwa WhatsApp, na akadevise ingine ambayo ilipatiwa viongozi. That is how things should happen. Siwezi sahau my brother there, Governor Mutua, ambaye umempatia pia kazi nzuri, big honor, Foreign Affairs and Diaspora. Ndiye ataanzisha mambo ya diaspora, na mnajua diaspora ndiyo inaleta pesa ile mingi kabisa, foreign exchange katika nchi yetu. Sasa hiyo jukumu imepatiwa ndugu yetu Governor Mutua. Kwa hivyo wale wengine ambao hawakunufaika na wako wengi, Mheshimiwa Makali ametaja yule walikuwa wanamenyana, huyo yuko na hapa kuna wengi, sitaki kuingia majina, lakini kuna wengi ambao nikikutana nao hata kwa mkutano, hata kwa mazishi, I normally tell them Huda original. Hapa kuna Huda original. Tafadhali usisahau waso, kuna chief, I mean principal secretaries, kuna chief administrative secretaries, mabalozi na hata wale tulikuwa tunapingana, hata wengine ambao walikuwa wanataka tupingane lakini wakaogopa ama kwa sababu moja ama nyingine hawakuingia. Tafadhali tunakuomba wakumbuke pia. Na kwa hayo mengi ama machache, asanteni sana Raisi. Hebu nichukue nafasi hii nimuite His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua.
And wakati anachukua mic aanze kuongea, shukran wewe na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Penina alikuwa hapo, mlikuja wakati mama yangu, bibi yangu aliniacha kule Karen na mkaniambia pole. Asanteni sana. Thank you.
Thank you very much. Asanteni. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, baba wetu, maaskofu wetu, viongozi wale wamefika hapa, Wakristo wa hapa Kitui, waitu mweyaseo, mweyaseo ingi. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimianie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Rais, yetu ni kushukuru hawa Wakristo kwa kutualika hapa kwa ibada ya shukrani, tukija hapa Kitui tangu tulimaliza mambo ya uchaguzi. Na tungetaka tuchukue nafasi hii na wakaaji wa Kitui tuseme Rais William Ruto na sisi zote tuko na shukrani kwa zile kura mlitupatia. Asanteni sana. Hata kama haikufika pahali tungetaka, at least mlituongezea ile ya 2017 na tunaona tunasonga tunasonga, na kwa hivyo tunashukuru sana. Rais wetu ametuagiza ya kwamba tufanye kazi na tusaidie kila Mkenya, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye si rais wa wale walimpigia kura mingi. Yeye anaunganisha Wakenya wote, watafanyiwa kazi bila ubaguzi. Na ndio mimi nimekuwa na mkutano na magavana wenu na makaunti commissioner wote, na tumekubaliana jinsi ya kufanya kazi. Na Mheshimiwa Rais, tumepanga Ukambani wataweza kupata chakula ya kusaidia wale ambayo wako na njaa. Yetu ni kuomba magavana wetu na makaunti commissioner na viongozi washirikiane, wasimamie hiyo chakula, ipeanwe na njia ya uwazi, isikuja kupata miguu na kwenda kando, ifikie kila mtu. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba hata hapo mbele tutaongeza chakula, tukiendelea kuomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua, ndio hali hii ya kiangazi iendelee kwenda chini kidogo. Pia Mheshimiwa Rais, ningetaka kukujulisha ya kwamba tumefanya mipango kabambe, mambo ya usalama kwa zile shida zimekuwa hapa inaangaliwa vizuri na maofisa wako kwa ground na kazi inaendelea, na ni matumaini yetu ya kwamba kile kisa kilitokea hatutakuwa na marudio ya hiyo maneno. Nimeona mheshimiwa na gavana mnatetea watu wetu wa UDA. Sisi tunajua kuchunga watu wetu, lakini vile ninaona pia gavana unatetea hawa tuwasaidie serikali kuu, hata wewe kwa kaunti tuchukulie wengine utusaidie, ndio tusonge pamoja. Si iko namna hiyo? Si hata gavana atusaidie? Na huyu gavana ni muungwana. Tulitaka akuje pande yetu, lakini siasa hapa ikamchanganya kidogo. Gavana Wavinya Ndeti, sisi hatuna shida na Mheshimiwa Kalonzo, tunamngoja. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him, because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta, tukimtafuta akuje kwetu, anarudi kwa ile mzee ya kuzimia. Hata siku ameaibishwa, sisi ndio tulikuwa tunamtetea. Mlisikia nikimtetea? Anaitwa interview, anaulizwa ati jina yako ni nani? Leta kitambulisho. Bibi yako anaitwa nani? Ulibatizwa mwaka gani? Kwako ni wapi? Akahangaishwa, lakini hatoki huko. Sasa hatuelewi. Si William Ruto ndio rais wa Kenya? Sasa hatuelewi kwa nini anachanganyikiwa. So Governor Wavinya, it is up to you. Sisi we have no problem with Kalonzo Musyoka.
But we don't understand him at all. Ile ameaibishwa, ile alioneshwa, akaambiwa ya kwamba ati yeye hawezi lete kura, yule dada ya kwetu ndiye ataleta kura. Dada yetu alileta kura yote? Si ni KALONZO alilete? Na gari yako pale. We don't understand it. We don't. Lakini sisi tunamheshimu, tunampenda na hatuna shida na yeye. But it is you viongozi ya Ukambani mkae na yeye, you guide him. So, because hao watu ya Ukambani ni watu wazuri. They cannot remain in opposition permanently. It's not right. Because nyinyi mnahitaji serikali. Huyu rais wetu, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima nimwambie ukweli, ama nisimwambie? Mimi karibu tukosane na yeye juu yenu. Sasa anagawa serikali, kura hapa ni kidogo, amepatia foreign affairs. Amechukua, amepatia Penina. Amechukua, amepatia. Nikamuuliza, hii watu na hakuna kura walete, mbona unapatia kila kitu? Sasa akaniambia, hii Wakamba wananipenda, lakini viongozi wao ndio wanapoteza hao njia, na mimi nitakaa na hii Wakamba mpaka wanipende. Sasa bosi yako akisema namna hiyo, si hata wewe unakubali? Hata mimi nimependa nyinyi sasa. Lakini tafadhali, tafadhali viongozi ya Wakambani, please, we beg you. This area has serious problems ya maji, ya kila kitu. These are not people who have any business in opposition. These people must be in government. Kwa hivyo nyinyi Wavinya, Malombe na wengine, kama Steven amepotea pale kwa ile mzee ya kuzimia, nyinyi mnatosha kuchukua Wakamba mlete ndani ya serikali. You can do it. Ama Wakamba mnataka kuingia ndani ya serikali? Ama mnataka kuzimia kule? Ama mzimie tu? Mnataka kuja ndani ya serikali? And you know I don't understand. It is clear William Ruto is the president of Kenya. So what choice is there for KALONZO? This is government, ile ni opposition. The choice is as clear as day from night. So we don't understand. Juzi amekuja pale Mashujaa Day, tukafikiria amerudi. Jana tumemwona tena amerudi Homa Bay. We don't understand. We are lost. So nyinyi viongozi ya kanisa mtatuambia what to do. We are ready, we are ready for KALONZO, we are ready for Ukambani, but we don't understand your leader anymore. Mwishowe, si uchaguzi umeisha? Si tufanye kazi pamoja? Tufanye kazi na huyu gavana, si ndio? Na hao waheshimiwa. Makau Mulu umesema vizuri. You provide opposition. Keep us in check and we are happy. Tumefika pahali tuko because huyo mzee ya kuzimia aliwacha kazi yake ya upinzani akaingia kwa serikali, tukakwama. You oversight us and we are ready any day. Lakini zile shida ililetwa na hiyo mzee, hiyo msituulize, mtuulize maneno yetu, mtuulize maneno yetu, hiyo tutajibu. Pahali tumeanzia hii siku 34, that you can hold us to account. But ile ilifanyika the 5 years, you cannot ask us. Because wewe na hawa ndio mlileta hiyo shida. So you cannot ask us that problem. Ningetaka ya mwisho niseme, tumeambia officers wetu wafanye kazi na viongozi na tumekubaliana. But wakati wa hiyo siasa mbaya kuna machifu waliumizwa. Senior chief wetu pale wa Kisovo, ati bibi yake alipatikana na t-shirt ya UDA akasimamishwa kazi. Sasa hiyo ni mambo gani? It is wrong. So wewe regional commissioner, huyo chief arudi kazi because hakuna makosa amefanya. Sasa bibi yako akivaa t-shirt ya UDA, wewe unaweza ulizwa? Kuna mtu anaweza uliza wewe ile nguo bibi yako anavaa? Si hiyo ni mambo ya mama? Let us also be fair to people. Let us not punish people for things that should not happen. How do you punish a chief because of their political activities of his wife? Na kila mtu Kenya ako huru kufanya vile anataka. So wacha tuendelee tukisahihisha hiyo maneno, hata nyinyi regional commissioner mjue siasa imeisha. So the wrongs that were done wakati ya siasa tusahihishe, ndio we make progress, ndio? Ningetaka niwajulishe viongozi wenu. Na nyinyi mmefaidika. Nimemwambia mimi nilikuwa na shida, lakini mkubwa yangu akaniambia Nimwachie, he knows what he's doing, na nikakubali. Tuko na Minister wa Foreign Affairs Alfred Mutua, pigieni yeye makofi. Sasa uso ya Ukambani, the whole of Kenya, mko pale, hata kama kura ilikuwa kidogo, lakini ni sawa, si ndio? Tuko na National Security Advisor huyu Monica Juma, na ni wenu huyu, anaitwa Kadhina, si ni wenu? Amwesema si wenu, Kadhina si ni yenu eh? Haya, tuko na Penina Malonza huyu, si William Ruto ameangalia nyinyi, hajaangalia nyinyi. Tuko na chairman wa UDA, chama cha kitaifa, Senator Johnson Muthama. Sasa hii chama ni yenu, serikali ni yenu. Sasa muamue vile mtakaa hapo mbele, pale mbele, si mtapanga? You will have to see, but this situation is not right. The people of Ukambani cannot be led into opposition forever. They need also to be in government. Lakini president wetu amemleta ndani so that na nyinyi mfurute wale wengine. And it's up to you also. Mkiona viongozi wanapotea, you tell them no. Pale kwetu Mlima Kenya, kiongozi alikuwa anataka kutupeleka kwa kuzimia, tukamwambia hapana, tutaenda kwa William Ruto. Tulienda hatukuenda. It's also your time to liberate yourself from negative politics. Mkiona kiongozi anapeleka nyinyi msituni, mnapinduka mnaenda pahali iko na asali. Kwa hayo mengi, ningetaka nichukue nafasi hii nimuulize tusimame kwa heshima, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Asante sana maaskofu wetu wakiongozwa na Askofu Mwendo wa kanisa letu la AIC hapa Kitui, viongozi wote wenzangu walio hapa, ndugu wa Kristo, watu wa hapa Kitui, hamjambo. Mbaito muyaseo, muyaseo inge, muyaine museo, na mavinda onthe, muyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi nione. Bwana Yesu asifiwe. Bas, asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tuweze kufika hapa Kitui kwa ibada hii maalum ya shukrani. Na mimi nataka nimshukuru Reverend Muli wa kanisa letu la AIC hapa mjini kwa kutukaribisha hapa kanisani. Nataka niwashukuru viongozi wote wakiongozwa na gavana wetu ndugu Malombe, karibu niseme Malomba, ndugu Malombe kwa kutukaribisha na viongozi wale wengine wa bunge pamoja na MCAs wetu. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kitui. Na leo tumekuja hapa kwa sababu ya ibada ya kanisa, tushirikiane pamoja na nyinyi. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza pia nipate nafasi ya kuwashukuru watu wa Kitui. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu, na nyinyi watu wa Kitui, nasimama mbele yenu leo kusema asante sana. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu waaminifu. Nilisimama hapa mjini mara nyingi na mliniahidi ya kwamba mtatupatia kura zenu, na kweli mlitupatia kura zenu. Nasema asante sana. Wale wote tuliopata sasa nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCAs wetu wa kutoka vyama yote, wabunge, magavana, maseneta, na mimi na ndugu yangu hapa Rigathi, sisi wote sasa nawaomba tuungane ili tuwafanyie kazi hawa wananchi waliotupatia nafasi ya uongozi. Vile viongozi wenu wamesema, na mimi pia nataka niwaambie, mimi na serikali ya Kenya tuko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote waliochaguliwa. The same way you are ready to work with me, I am also ready to work with you for the benefit of the electorate and the people of Kenya in Kitui and in the whole country. Nataka mjue hivyo ya kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi kufanya ile kazi hawa wananchi wametupatia. Nataka nishukuru viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa. Asanteni sana kwa kuombea taifa letu. Mlituombea sisi wote. Hakuna mtu amechaguliwa hapa kwa sababu ya ujasiri ama kwa sababu yeye ni mwerevu kuliko wale wengine. Tumechaguliwa kwa neema ya Mungu, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kutuombea sisi tulio viongozi na kuombea amani katika taifa letu la Kenya. Vile viongozi wenzangu walivyosema, huu uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa na uchaguzi wa aina ya kipekee. Sisi wote tulisema yale tulisema, lakini mwisho wananchi waliamua na tukawa na amani katika taifa letu la Kenya. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru viongozi hawa wetu kwa kuombea taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi, baada ya hii uchaguzi tuko na viongozi wa serikali na tuko na viongozi wa upinzani, lakini wananchi wote wa Kenya ni wananchi wa taifa letu moja la Kenya. Hakuna wananchi wa upinzani na hakuna wananchi wa sehemu ile ingine. Sisi wote ni ndugu moja. Wale wenye wako kwa upinzani ni viongozi na wale wenye wako kwa serikali ni viongozi, na hawa viongozi wote, wale wa serikali na wale wa upinzani, wanafanya kazi moja ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaulize sisi wote tuliopata nafasi hiyo, tukiwa upande wa serikali, tukiwa upande wa upinzani, sisi tujue kwamba ile kazi tunafanya ni vile mwananchi wa Kenya atafaidika na vile Kenya yetu tutapiga hatua ya kwenda mbele. And that is why I am saying those of us who have the opportunity to lead, those of us who have been elected in all the categories from MCAs upwards, we have an opportunity to serve the people of Kenya in our various capacities. Those in government and those in the opposition have responsibilities assigned to us by the people so that we can drive the leadership of our country in a manner that benefits all the citizens. Those who are in government must be diligent so that we can use the resources of Kenya appropriately to serve the interests of development of all our people, and those in the opposition must equally be diligent so that they can hold government at the national level, government at the county level to account so that every penny and every resource can be used for the benefit of the people of our great country. So tushirikiane namna hiyo, na mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo kazi tutafanya na bidii na kujitolea, kwa sababu tuko na kazi kubwa ya kufanya katika taifa letu la Kenya. Naelewa yale mambo mmesema hapa kama watu wa Kitui. Mumesikia nikisema juzi kuhusu mambo ya maji. Mungu ametujalia tuko na nchi yenye rutuba. Hata ingawaje hatuna mvua ya kutosha, lakini pia Mungu ametupatia mito. So tumekubaliana ya kwamba njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, mojawapo ni kusaidia wakulima wetu katika zile pembejeo, mbolea, mbegu na zile zingine. Na hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba tunahamisha mambo ya kilimo kutoka mambo ya kungojea mvua mpaka tufanye irrigation. Na pale irrigation Lazima tutege maji. We must harvest water. And I like what your governor has said about the project and program of water harvesting. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya, lakini tutajenga zile ndogo nyingi kwa sababu tunataka kuharvest water at every level. And I agree with your county governor that we should be able to have sand dams and other dams at every level, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula. Kenya yetu sasa tunatumia karibu bilioni 200 kuagiza chakula kutoka nchi zingine. Hiyo bilioni 200 tunaweza kuwalipa wakulima wetu tukiwasaidia wazalishe chakula. It is absolutely not right that today we are using our foreign currency to import 200 billion worth of food that we can grow locally. And therefore, I am going to work with the county governments so that we can have a program of harvesting water at every level and facilitating our farmers to use that water to produce food so that we stop importing food and grow it locally as we develop our own economy. So tutashirikiana pamoja na nyinyi governors wetu, wabunge wetu, tutaleta sheria hivi karibuni kule bunge, mturekebishie sheria ndio tuwe na mpango ya water harvesting, na hiyo mpango tusaidiane na private sector